Oh, I hope you good, na najua kuna kitu ambacho saa hii unakisubiria kwa hamu sana kupitia hapa hapa Huru Online Media. Training zetu always najua zinakushawishi sana kuendelea kuangalia. So usiache kusubscribe na kuwa kwanza pia kupata kile ambacho tunakuletea hapa. Leo tunakuletea saga ambayo inamhusu Kibu Denis. Kibu Denis, kumbuka, ni mchezaji ambaye aliwahi kutumikia Geita Gold, akaenda Mbeya City, lakini for this time around ni mchezaji ambaye alisajiliwa na Simba, lakini mpaka sasa hivi kacheza mechi moja tu ambayo ilikuwa ni mechi ya Simba Day dhidi ya TP Mazembe, lakini mpaka sasa hivi hakucheza mechi hata moja. Lakini juzi kati hapa hiyo saga lake ilikuwa limeisha. TFF walitangaza kwamba Kibu Denis ni Mtanzania ambaye anatakiwa vae uzi wa Tanzania kuitumikia timu yake ya taifa. Sasa nakuletea story ambayo inafanana na story hiyo, ili mradi uweze kuona kila ambacho always kinaweza kumsaidia mtu, kipaji chake maybe kinaweza kumsaidia mtu. Kibu Denis bana, maisha ni safari, wanakwambia hakuna anayejua kesho yake. Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kukadiria kila sekunde ya binadamu, hata kuweza kwamba huyu atakuwa nani siku ya kesho yake. Sasa safari ya nyota mpya wa Simba Kibu Denis ni moja ya shuhuda na miujiza ya Mungu ikiendelea mbele yetu na kuona tunaweza kuona kitu gani kile ambacho kinatokea kwenye soka. Kibu Denis ambaye ni nyota ameshapata uraia wa Tanzania, lakini pia nyuma yake kuna ramani mbaya ya kukimbia maisha magumu na kuitafuta amani. Inasemekana Kibu Denis ni raia wa Burundi ambaye alishatoroka of course kipindi hicho cha vita ya wenyewe kwa wenyewe na kutafuta amani sehemu nyingine. Kutoka kambi ya wakimbizi hiyo hapa Tanzania, Kibu anapitia anapopajua yeye mpaka kuonesha alichonacho alichopewa na Mwenyezi Mungu. Geita Gold walimsajili kwa mara ya kwanza, of course akaenda kule Green City ambaye pia ni kusini mwa Tanzania, anamaanisha Mbeya, ambako alijiunga na kikosi cha Mbeya City. Akiwa City, of course aliitwa timu ya taifa kwa msimu mmoja tu akafanya vizuri. Kurasa za magazeti zilipamba kila aina ya maneno mazuri ya kumsifia Kibu Denis kwamba ni mchezaji aliyejaliwa. Kwenye front page za kila gazeti alionekana Kibu Denis. Lakini wakati huo huo Kibu Denis lilikuja saga la kwamba huyu yawezekana sio Mtanzania baada tu ya kuhamia Simba. Sasa saga hilo linafanana na beki Kisiki, beki bora sasa hivi wa kushoto wa upande wa Bayern Munich anaitwa Alphonso Davies, anataja kuwa mlinzi bora zaidi wa kushoto kwa sasa hivi Ulaya of course na duniani kote, kutokea pale Bundesliga. Kambi ya wakimbizi huko Budram Ghana ndiyo ambayo ilimtoa ambaye anaitwa Alphonso Davies. Wazazi wake walikimbia vita ya wenyewe kwa wenyewe huko Liberia. Familia hii ilienda Canada kwa msaada tu wa UNHCR, HCR, of course shirika la kimataifa la wakimbizi. Wakati huo Alphonso Davies akiwa na umri tu wa miaka 5. Haogopi ugaibuni huwa hawaoni, haogopi kutambua kipaji alichokuwa nacho mtu. Ndipo ambapo Vancouver Whitecaps waliona kipaji cha Alphonso Davies. Tunaikumbuka hii timu aliyekucheza mchezaji wa zamani kikosi cha Young African, tunamkumbuka sana Nizar Khalfan, alipita Vancouver Whitecaps, ndipo ambapo alipopita mchezaji Alphonso Davies. Sasa tunakwambia saga kama hili kwenye maisha chochote kinaweza kutokea. Hii ni story fupi ambayo inamhusu Kibu Denis, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na timu ya taifa ya Tanzania. Tuende kumwambia Denis of course aweze kufanya vizuri zaidi. Endapo atafanya vizuri zaidi, inaweza kuwa story nyingine. Wacha nikuchekeshe kidogo. Endapo Kibu Denis atafunga wapinzani, sijui story itarudi tena. Of course, enda kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media. Mimi naitwa Swaiba Tanzania.